Mahakama ya Rufaa nchini Tanzania imefutilia mbali rufaa iliyowasilishwa na upande wa serikali kupinga Mahakama Kuu kusikiza hati ya dharura ya rufaa ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Ester Matiko. Hukumu hiyo imesomwa leo baada ya jopo la majaji watatu ambao ni Stella Mugasha, Dr. Gerard Ndima na Jaji Mwanaisha Kuliko kusikiza hoja za rufaa iliyoletwa na Jamhuri dhidi ya wajibu rufani. Sylvester Kainda, msajili wa mahakama ya rufani ambaye amewasilisha hukumu hiyo, ameiambia mahakama hoja zilizoletwa na upande wa serikali hazikuwa na mashiko, ikiwemo hoja ya kutosikizwa upande wa Jamhuri na Mahakama Kuu ya Tanzania. Hivyo mahakama ikaamuru jarada la kesi hiyo irudishwe katika Mahakama Kuu ili iendelee kusikizwa kama ilivyowasilishwa na mawakili wa upande wa utetezi. Nje ya viunga vya mahakama hiyo, wakili anayeongoza jopo la mawakili takribani watatu kutoka upande wa utetezi, Profesa Abdallah Safari, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chadema, amesema kinachofuata ni kuandika barua itakayoelekezwa kwa jaji kiongozi na kuitaarifu Mahakama Kuu kuendelea kusikiza shauri hilo la dharura.
Hatimaye mahakama ameamua vile vile, licha ya kutupilia mbali rufaa ile, kwamba faili hilo lirudishwe mara moja Mahakama Kuu kwa kuendelea kusikiliza rufaa yetu. Kwa hiyo mimi na jopo la mawakili wangu tumeamua tutaandika barua leo kwa jaji kiongozi kueleza kwamba shauri hili liko kule kwa hati ya dharura, tunaomba liendelee hivyo kwa hati ya dharura kwa sababu Mheshimiwa Mbowe na Esther wameshakaa takriban miezi 3 ndani.
Hukumu hiyo imeonekana kuwafurahisha wanachama na wafuasi wa vyama vya upinzani, huku tumaini lao likiwa ni kuona viongozi hao wanarejea tena uraiani baada ya kukaa mahabusu kwa zaidi ya siku 80 sasa. Novemba 23 mwaka uliopita, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliwafutia dhamana Mbowe na mwenzake Ester Matiko, na mawakili wao walipinga hilo kwa Mahakama Kuu. Jamhuri walipinga maombi yao, na yalipokubaliwa kusikizwa na mahakama hiyo walikata rufaa kuelekea mahakama ya rufani.